Tiketi zaidi ya 200. Wapigieni makofi sana wenzetu wa umoja wa magrupu ya WhatsApp. Maana yake hamasa yetu ipo kila eneo, mitaani ipo, mitandaoni ipo, na kwenye magrupu ya WhatsApp pia hamasa ipo. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanayanga wenzangu mliokuwa hapa, kama upo kwenye grupu la WhatsApp na una mwenzako hajakata tiketi, mwambie atulize boli. Huu sio muda wa kujadili vitu vingine. Mjadala wa Yanga unaelekea wapi? Kwa Mkapa kwenye mechi. Akate tiketi, tuhamasishane, tukaujaze ule uwanja, tuanze kwa kishindo dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kiongozi, mtamtumia wakala huyu kwa ajili ya kukata tiketi zenu zote, na wanayanga waliokuja hapa watakuwa mashuhuda wakati mnakata tiketi hizo, waone namna gani hamasa ni kubwa na mko tayari kwa ajili ya kwenda kuisupport timu. Upande huu wakala wetu wa tiketi yuko hapa, na ningeomba pia kwa shilingi 3,000 za mzunguko tukate tiketi hapa kwa ajili ya kwenda kuiunga mkono timu yetu. Hii mechi ya Jumanne, liwake hili jua, inyeshe mvua, Yanga haitakubali kupoteza mara tatu mfululizo, haitakubali. Haitawezekana mara tatu mfululizo Yanga hii, Yanga yetu ikapoteza mara tatu mfululizo. Hivyo ni lazima wanayanga tujiinue na tuwe tayari kupambana vita ya Jumanne kwa ajili ya kuipa heshima klabu yetu Young Africans. Tumie fursa hii kushukuru sana mwenyekiti wa hapa tawi letu la Karume kwa kutukaribisha na kutupa fursa ya kutumia eneo lako kuwaleta wauzaji wa tiketi, kuwauzia tiketi wanayanga wa hapa. Yes, mpishe mtu wa tiketi anunue tiketi hapa. Tutumie eneo lako kufanya hamasa ya tiketi. Tunashukuru sana na niwaombe wanayanga wa hapa Karume, msimuangushe mwenyekiti wenu, tukate tiketi kwa kasi ili tuweze kuunga mkono jitihada zake na twende tukaisupport klabu yetu siku ya Jumanne pale Benjamin Mkapa. Kwa haya machache niseme asante sana na natakia la heri kwenye shughuli zenu.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa hiyo.
Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?